Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa kuwa tumedhamiria na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuondoa uonevu na dhuluma kwenye ardhi, nitamwelekeza Katibu Mkuu leo hii. Kuna baadhi ya watu wako ndani ya uwezo wangu. Yuko mtu anaitwa ni Enock Katete. Enock Katete huyu atasimama kazi leo. Yuko huyu aliyoidhinisha hii ramani, huyu aliochora mchoro, alofanya hii survey, na huyu alioidhinisha, namwelekeza Katibu Mkuu awasimamishe kazi leo. Lakini la pili, yuko mtu anaitwa Mafuru aliyekuwa mkurugenzi hapa. Yaani mimi sijui watu wengine wanapataje usingizi usiku. Amedhulumu ardhi za watu wengi sana. Na ndio nyewe mlienda kumuona akapa mtu mjene hapa akijua wazi anadhulumu hii ardhi. Ye mamlaka yake nidhamu iko juu yangu, iko wizara nyingine, iko ofisi ya Rais. Tutatoa ripoti kwa kilichofanyika. Lakini ambacho namuelekeza kamishna, nitamueleza watu wote waliopewa hati kwenye eneo hili ni eneo la dhuluma. Kwa hiyo wote waandikiwe notice. Waandikiwe notice ya kurejesha hati zao. Wanamdai nani? Watamtafuta Mafuru aliowauzia viwanja. Kwa sababu unajua there is a time mimi na act kama waziri wa ardhi na kuna wakati na act kama Jerry Silaa. Siwezi kuchukua koti la waziri wa ardhi nikalivalisha kwenye uovu wa Jerry Silaa, haiwezekani. Kwa kuna wakati hapa Mafuru alitakiwa ku act kama director wa City Council, afanye vitu kwa mujibu wa sheria, na kuna wakati ali act yeye mwenyewe akijua hapa anafanya dhuluma ya ardhi ya watu ikiwemo ardhi ya kanisa.
Ndio.
Kwa hao wenye waliokuwa ardhi hapa wanaweza kuwa na haki yao somewhere somehow, lakini waanze kwanza na Mafuru. Tusipofanya hivi tutakuwa tumetengeneza tabia ya watu wote wenye mamlaka kwenye nchi hii, wakiwemo wakurugenzi wa mamlaka za upangaji kwa maana halmashauri, amewekwa mkurugenzi wa halmashauri, lakini na maafisa walioko chini ya wizara, kwamba wakati wowote unaweza ukajisikia ukaona huyu hana nguvu, nimfutie upimaji wake, nimpimie huyu ana nguvu. Hatuwezi kufanya hivyo. Mimi kazi hii nimeshaeleza wanafanya kazi na mimi. As long as mimi ni waziri wa ardhi, as long as imempendeza Mungu na Mheshimiwa Rais mimi kuhudumu kwenye hii wizara, nitahakikisha nanyosha mstari ulionyoka zaidi ya rula.
Asante. Asante sana, asante sana.
Kwa anayemwakilisha hapa Katibu Mkuu amfikishie salamu zangu leo, na narudi ofisini kabla sijatoka, hawa watu wasimame. Sababu ni surveyor aliyesoma kabisa, akijua kabisa upimaji unafanyikaje, na alijaribu kuandika barua kwa mkurugenzi wa upimaji wa kufuta, sioni majibu ya kufuta hiyo ramani. Lakini akaamua akachora ramani nyingine, akasema this was cancelled, akapitisha ile nyingine, wakagawa viwanja. Ninyi mkija mbele, njoo kesho, njoo kesho kutwa, huyu hayupo, huyu hayupo.
Kwa tumehangaika na hiyo kipindi chote, hatukuweza kupewa jibu lolote kwamba ramani imekamilika sasa inachorwa namna gani. Na sisi tumeendelea kuja kupatembelea kama kawaida, lakini mwishoni ndio tunakuja kugundua sasa kwamba kuna vitu vimeanza kubadilika, barabara zinaongezeka, tunaona majengo yanaanza kama unavyoona hapo. Sasa tukashtuka tukamwona mkurugenzi wa jiji aliyeondoka, ndio akatutumia afisa ambaye tulikuja naye tukatembea kama tulivyopaki magari hapa, tulitembea naye hapa. Baadaye akasema kwamba baada ya wiki mbili atatupa majibu, hayakupatikana hayo majibu. Ndipo mara ya mwisho tukaja tukamwona ndugu yetu Maduhu ambaye sasa ni afisa mipango miji, akiwa mgeni kabisa, tukaja naye hadi hapa tukatembelea. Ndiye aliyetuambia sasa, yani kwa kiungwana tu kwamba ile eneo tunapoliona sio lenu tena. Kitoe waungwana tu kwamba eneo sio lenu. Na ile block T 1 2 3, plot 1 2 3 zilishaondolewa, zilishafutwa. Kwa hiyo sasa liko ndani ya block F. Yeah. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa hatuna namna nyingine isipokuwa kuona uongozi. Sasa tumehangaika na waziri aliyepita, baadaye umekuja wewe sasa ndio unatusikiliza hapa. Yeah.
Labda mimi niwaambie tu ukweli kwamba hapa Dodoma kuna vitu vingi sana, sina neno lingine zaidi ya vitu vya kihuni vilifanyika, kwamba muda wote ule wanawazungusha Ilikuwa ni muda wao wa kubuy time ya kufanya vitu vyao vya kihuni kwenye maeneo ya ardhi.
Ndio
Na ni dhahiri kama unavyosema, na mimi nimetoa taarifa ofisini kwangu kwamba mwaka 2014 mlipewa ofa ya eneo hili mkiwa na umiliki, na kulikuwa na mchoro wa upimaji kwa maana survey map approved kabisa ya eneo hili. Lakini muda wote huo wanaoambia njoo kesho chukua huyu zunguka naye, ni muda ambao walikuwa wanatumia muda kutengeneza mchoro mwingine na kupanga viwanja na kuvimilikisha. Na wakati mwingine niseme, na hili nalo niliseme, nilikuwa namwambia msaidizi wangu njiani, wakati mwingine ukishapima eneo kama hili na waziri naye unampa kiwanja. Kwa sababu unajua ukishampa waziri kiwanja, siku mnafuatilia ni kweli tawa hicho kiwanja kiko hapa sasa mheshimiwa, pale ambapo yuko mama waziri, kwa na mimi naingia baridi.
Sawa.
Naingia baridi sababu najua nikija hapa sasa nikataka kufuta na mke wangu naye nitamfutia. Lakini wakati mwingine nao viongozi, sio wakati mwingine, wakati wote viongozi wanapopewa viwanja vya dhuluma hawaambiwi kama ni viwanja vya dhuluma.
Ni viwanja vya dhuluma.
Sababu na mimi kama kiongozi nahitaji sehemu ya kuishi Dodoma.
Sahihi.
Kwa na mimi nikiwabana natafuta kiwanja, wanakuletea mzee hiki hapa, jaza fomu, unajaza, unasaini na mke wako anafurahi kweli tumepata kiwanja.
Tumepata eneo zuri.
Yaani uzuri kweli. Kumbe unaingizwa kwenye dhuluma. Kwa mimi nikiwekwa hapa, akiwekwa hapa na mkuu wa mkoa, akiwekwa na waziri mwingine mmoja, akiwekwa na kiongozi mwingine labda vyombo vya ulinzi na usalama mmoja, maana viwanja viko karibia 50. Baadaye askofu ukija navutwa shati, naambiwa mzee pale uko wewe na fulani na fulani. Naanza sasa, baba askofu, si unaenda Sumbawanga? Hebu nenda nitakupigia. Namba si hii. Miezi 6 ukija niko bunge la bajeti. Ukija hivyo inaenda mpaka baadaye nakuja waziri mwingine.
Waziri mwingine.
Kwa wakati mwingine nawapa pole na viongozi wenzangu walioingia kwenye kadhia hii.
Tunawalaumu.
Na viko viwanja nitakuja nitafuta humu vya viongozi, kwa sababu waliingizwa bila kujua. Na hawa vijana wasiokuwa waadilifu wakijua wazi nikimuingiza fulani na fulani na fulani tayari naweka ukuta mkubwa. Leo mimi nisingekuwa na uwezo wa kutoka ofisini kwangu kuja hapa. Nyie mngetangulia nje, angekuja baba mzee tusiende. Nikamwambia sasa wazee, unaona wananchi hawa nje? Baba askofu, acha niwahudumie. We nenda, jambo hili niachie Leo ukiondoka unaniona nini tena hapa?
Mimi.
Itakuja Krismasi, itakuja mwaka mpya, kuna bunge la Februari, kuna bunge la budget. Naweza kuwa waziri hapa, naweza kuwa nishatoka yuko mwingine, akija mwingine naye anaenda kwa utaratibu huo. Kwa nisema niliyosema nitasimamia na nitatekeleza. Baba askofu, nenda kapumzike, nitawasiliana na katibu mkuu tulipofikia.
Amina.
Basi kwa niaba yangu aseme makamu wangu maneno machache.
Utajitambulisha kanisa na jina la kanisa.
Asante. Naitwa Amina. Naitwa Askofu Kenan Salim Panja, ni askofu wa kanisa la Moraviani, lakini pia ni msaidizi ama makamu wa askofu kiongozi ambaye ninaye hapa, Askofu Sikombe. Tumefurahi sana kwa haya ambayo Mheshimiwa Waziri ameyazungumza mbele yetu kama kanisa, kusimamia haki ambayo ilikuwa ipotee, haki ambayo tulipewa kwa mujibu wa sheria, lakini sasa changamoto iliyoinuka tunaona usaidizi mkubwa kutoka kwa waziri, na hili sisi kama kanisa tunatoa shukrani zetu kwako Mheshimiwa Waziri kwa kutusikiliza na kuja site kushuhudia, na hayo uliyotamka kwetu tumefarijika. Asante, Mungu akusaidie na iwe pamoja nayo, kwa sababu unachotenda ni haki na ambacho Mungu anapenda, na kwa njia hiyo pia unamwakilisha vema rais wa nchi yetu ambaye wakati wote anapigana kwa ajili ya wanyonge. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.